Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa thanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ahlihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd.
أنا مسلم، ديني الإسلام.
Tulikomea jana katika Maliki Yaumiddin na leo tupo katika iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Na lait mwenye kuisoma Qur'ani kisawasawa angejua uzito wa kumwambia Mwenyezi Mungu na kutukua ahadi hii kwamba iyyaka na'bud. Hapa kuna kutanguliza na kuakhirisha. Taqdimu ma haquhu ta'khir tufidu alhasr katika lugha ya Kiarabu. Jambo lolote ambao lilikuwa nilije baada yake likatangulizwa huleta faida. Miongoni mwa faida yake kwamba jambo lile asifanyiwe yoyote isipokuwa Allah peke yake. Na risala ya mitume wote wamekuja kutahqiqi iyyaka na'bud. Risala za mitume yote wa Mwenyezi Mungu walikuja kuwaregesha wanadamu kwenye neno hili iyyaka na'bud, yani ibada zetu tuzielekeze kwa Mwenyezi Mungu peke yake, tusimshirikishe Mwenyezi Mungu katika ibada. Na mwanadamu anapofahamu haqiqatul ubudiyya lillahi subhanahu wa ta'ala, kwamba ule ukweli wa wewe kuwa Abdullah, ukafahamu ladha yake katika Madarij as-Salikin ya Ibn al-Qayyim fi tahqiqi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ameandika kitabu kizima kuelezea aya hii iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ameandika kitabu akiita Al-Ubudiyya, na si yeye peke yake, bali wanazuoni wengi wameandika kuhusu aya hii. Lakini ni wangapi wanaoisoma hii aya wakaipa uzito wake wa kuifikiria? Kwa sababu mwanadamu anapokuwa na ikrar ya ubudia lillahi subhanahu wa ta'ala, huwa amejisalimisha yeye kikamilifu kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana hamtaraji yoyote isipokuwa kumtarajia Mwenyezi Mungu, hamuombi yoyote isipokuwa kumuomba Mwenyezi Mungu, hamtegemei yoyote isipokuwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, hamsujudii yoyote isipokuwa kumsujudia Mwenyezi Mungu. Na mwanadamu anavyokuwa na kamalul ubudiyya lillahi subhanahu wa ta'ala, anainuka daraja yake. Mwanadamu akiwa na kamalul ubudiyya lillahi subhanahu wa ta'ala, ananyanyuka daraja yake, sababu kila ukijikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kihaki na tauhidi yako ikawa khalis lillahi subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anakuwa karibu na wewe. Ukimuomba atakuitikia, ukitafuta usaidizi Mwenyezi Mungu atakupa usaidizi. Lakini yahitaji mwanadamu afahamu uzito wa neno hili kwamba wewe ni Abdullah kidhati, yataka ujitoe katika shahawati za nafsi yako, ujitoe kutawaliwa na mambo mengine yoyote, mughrayat na awaiq zenye kukufanya wewe usiwe ni Abdullahi kikweli. Kwa hiyo tuwe ibadullah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa pamoja na sisi.
أنا مسلم، ديني الإسلام، وتحيتي تبتدي بسلام. أنا قدوتي نبي السلام محمد عليه السلام. بالرفق والصى سيدي عدلا.